Bwana asifiwe. Tunapenda kuwakaribisha wote tuliopata kibali Jumapili ya leo ya kwanza ya mwezi wa 6 kuingia nyumbani mwa Bwana. Karibuni wote mliopo hapa ibadani na vile vile waliopo kwenye mitandao, karibuni. Basi leo tumebarikiwa tena kuwa na mtumishi wa Mungu Baba Askofu Douglas Muchiri ambaye ndio atakayetuongoza kwa neno la leo na vile vile kwenye ibada. Ataanza na maombi ya kufungua ibada na baadaye tutamkaribisha pia kwa mahubiri. Baada ya baba kwa maombi hapa kufungua, tutasoma Zaburi, alafu tutakiri imani ya mitume na tutakaribisha praise and worship kwa ajili ya kumkaribisha Baba Askofu kwa ajili ya mahubiri. Karibu Baba Askofu.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, twanyenyekea miguuni mwako. Hatustahili kamwe hata kukisogea kiti chako, lakini neema na fadhili zako ni za milele, na wokovu wako umetukarimia bure. Damu yako takatifu imetutakasa, dhambi zetu umeondoa. Tizama, umetufanya viumbe vipya, tumefanyika kuwa wanao. Basi kuomba tuguse mchana wa leo, tushushie Roho wako Bwana Mtakatifu, ili tukuabudu katika roho na katika kweli. Ibada hii tunaiweka wakfu Naitenganisha na ibada na mikutano mingine yote. Hii ni ibada takatifu Bwana. Peleleza mioyo yetu, fikra zetu na kazi za mikono yetu Bwana. Uonapo chochote Bwana kisichofaa kiondoe. Ungama dhambi zetu, kwa sababu sisi ni binadamu, tunakukosa. Mungu tusamehe. Kumbuka neema, kumbuka neema, tupe nguvu. Wengine tupo chini, wengine tunaumia. Mungu tukumbuke, sikia dua letu. Zaidi ya yote Bwana, tuinue, tukuza wanao ili wakutukuze. Vuna utukufu leo na sifa milele na milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi yetu ya leo ni Zaburi ya 130 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi ya 130 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu. Masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngojea Bwana, roho yangu imemngoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojao asubuhi. Ee Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Hili ndilo neno la Mungu.
Basi tukiwa naomba tusimame ili tukiri imani yetu ya mitume inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni. Imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi
Kipofu Bartimayo alipotambua kwamba unatoka Yeriko mara ya mwisho kielekea Yerusalemu, kapaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Nasi siku ya leo Bwana, vile vile tunaliitia jina lako, kwa maana umesema atakayeliitia jina lako takuwa wa kuokoka. Asante Bwana, tubariki naposikiza neno lako. Nena nasi Roho Mtakatifu. Amin. Amin. Asante sana waimbaji, nyimbo zenu zinanibariki sana. Amen. Naomba tu jambo moja, wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa msikose.
Amen.
Ndio tunapopaa mbinguni kwa mnaimba. Daudi naye akabeba kinanda chake. Amen.
Amen.
Amen. Mwimbieni Bwana wimbo ni mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Imba. Viziwi wasikia, vipofu wanaona, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Imba. Mwimbieni Bwana wimbo ni mpya, kwa maana anatenda mambo ya ajabu. Sifu. Amen.
Amen.
Mungu na akupe wimbo mpya.
Amen.
Wana wa Israeli wakasema, je, tutamwimbiaje Mungu wetu nyimbo za Zayuni katika nchi ya utumwa? Walipovuka bahari la Shamu, Miriam akaanza wimbo mpya, mwimbieni Bwana wimbo ni mpya, kwa maana ametenda na atatenda na ametenda. Amen. Nimefurahi sana kuwa nanyi na mchana wa leo na asubuhi ya leo na siku ya leo na usiku wa leo, sababu wengine ni usiku, wengine ni mchana. Sasa tueleweki tuko wapi. Karibuni katika ujumbe ambao Mungu ameuweka katika nafsi yangu. Katika kichwa cha ujumbe wa leo, ukienda katika Thesalonike wa kwanza, Thessalonians wa Thesalonike wa kwanza pale 5 na mstari wa 16 unasema, furahini siku za Jumapili.
Zote.
Kweli?
Siku zote.
Ha?
Siku zote.
Nyinyi mna Biblia? Nasema pale nitasoma, mke mimi ni mtumishi wa Mungu. Furahini siku za furaha.
Hapana.
Mnanikosoa? Furahini siku za baraka. Kweli?
Hapana.
Hebu tusome. Furahini siku hata Jumatatu, hata Monday Blues.
Zote. Ndio.
Haya. 17. Ombeni mpaka ajibu majibu. Kweli? Ombeni
Bila kukoma.
bila kukoma. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Tuwe watu wa kuomba Bila kukoma. Naomba tujikumbushe kwamba kuwa Mkristo katika karne hii na siku hizi si rahisi. Kuna mengi tunapitia, na wewe kama hujapitia, msifu Mungu tu, lakini pia ujiandae kwa sababu yake. Kwa kabila letu kuna msemo unasema, kuni anayesubiri kuenda kwenye moto anamcheka yule ambaye anateketea. Hajui yeye ndiye anafuata. Kuna mambo tunapitia kama Wakristo, na Biblia inatusihi, Mungu anatusihi tuombe, tukeshe bila kukoma. Sasa mimi nikiangalia hiyo kukesha na kuomba na kusali, wakati mimi sijisikii ama siwezi, sina nguvu kuendelea kuomba, ni kinyang'anyiro cha maombi. Unajisukumiza, you persist, you persist, kwa sababu kuna mvutano, kuna vita inayokuja kwako, inayokulenga, na wewe lazima pia upigane na umenyane na usife moyo. Mungu atusaidie kama Wakristo. Nimekuwa nikihubiri kuhusu maombi katika maisha ya Kristo, na leo naomba tuangazie vile vile katika Mathayo 26. Tunamkuta Yesu akienda na wanafunzi wake katika bustani la Getsemani. Basi pale katika bustani la Getsemani akawaacha wale wengine, akachukua Yohana, Petero na Yakobo, wakaenda kando. Basi hawa wale watatu, Yohana, Petero na Yakobo, walikuwa ni wale wandani wa Kristo kama binadamu. Kila mtu ana wandani wake. Akajifungua roho kwa hawa watatu, akawaambia, jamani, nisaidieni kuomba, nisaidieni kuomba. Akasema mstari wa 38, ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja na mpendo. Kama wakati wa dhiki, wakati wa kusononeka, wakati wa mateso, wakati wa uchungu, wakati wa shida, kama mtu hawezi kusimama na wewe wakati ule, sio rafiki. Rafiki wa shibe si rafiki, ni mpita njia. Shibe likiisha ataondoka mbele zake. Lakini hawa wandani wa Yesu, Yesu amejifungua, amewaambia, mimi na huzuni, mimi niko katika hali ya kifo, nisaidieni kuomba, nisaidieni kukesha. Na wamekwenda bustani la Getsemane kuomba, kusali. Biblia inasema kwamba wale hawakukesha na Yesu, hawakusali na Yesu, walilala. Mstari wa 40, Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petero, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Uchungu. Yesu anauliza sasa, nyinyi, mimi nimewaambia napigana na menyana na kifo, nanyi mmeshindwa kukesha nami hata lisali moja. Na ukumbuke kwamba Petero na hawa wanafunzi walikuwa wavuvi, na mvuvi huvua samaki wakati wa usiku, na hawa walikuwa ni mashujaa wa uvuvi, walikuwa na business zao za uvuvi. Kwa hivyo mambo ya kukesha sio mageni kwao. Kazi yao ilikuwa ni usiku, na ni kazi ngumu kurusha nyavu usiku mzima, hawapati chochote, lakini hawakufa moyo. Lakini siku hii muhimu ya Yesu ya maombi, wakaamua kulala. Nafikiri Yesu alikasirika kama binadamu. Kwa nini?